Majani. Nitoa wapi mimi hiyo pesa?
Huwezi kukusikiliza katika swala la kipumbavu.
We, shut up.
Unaamini kama mtoto wetu ni mzima?
Mtoto wetu sisi.
Mtoto wetu hajafa ndio.
Huyu mtoto humu ndani ni wa nani?
Pesa inatafutwa na mtoto pia anatafutwa. Kama ulivyojitahidi basi inawezekana tena inaweza ukajitahidi na ukampata mtoto.
Nesi, mtoto wangu yuko wapi?
Pole sana Rose.
Asante.
Nimemwambia maovu yako yote unaoyafanya. Kaka, nakuchukia.
Usitafute kufanya kitu kibaya. Unanifahamu vizuri? Unanijua vizuri? Mpumbavu mkubwa. Safe leo.
Lakini mume wangu, kaburi la mtoto wangu liko wapi? Mbona hamkunionyesha maiti ya mtoto wangu?
Na tumia nafasi hii kama mwanaume kuweza kujikaza.
Wangu mimi nimelewa kwa shida sana. Nipate hata mtoto wa kunisaidia kazi.
Ninachokitaji mimi ni mtoto. Pesa sio tatizo kwangu.
Una kiasi gani cha fedha ambacho utakachonipa?
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi sio mtu mzuri kama unavyonizania. Saidi, nitakupoteza.
Sasa ninachosema mimi siku zote msema peka ni mshindi.
Kwa mama, ninachokuonya, mwambie Saidi nitamuua.
Naomba hili swala liwe siri, kwa sababu ni hatari likija kufahamika kama sisi tumefanya hivi.
Chukulia tu kawaida.
Mtoto wangu mimi jamani.
Pole sana Rose.
Mume wangu jamani, naomba uniache dunia cha mtoto wangu mimi.
Naomba usilie.
Jamani, mtoto wangu.
Sawa, naomba usilie.
Huyu mdogo wangu ni mgombanishi na mpambanishi na tena muwesha moto wa madifu.
Inawezekana mambo unayofanya ni makubwa zaidi. Ndio maana anakukaa anakuambia kakake.
Naomba unipishe, naomba unipishe nesi, nenda tu endelee na kazi zako.